Ikiwa ni kwenye hatua ya uwekaji wa mbolea. Hii ni mbolea ya samadi ambayo tayari imepoa, na kitu cha msingi sana mbolea ipoe. Mbolea ya samadi hii ni maozea ya kinyesi cha ng'ombe, na hii shamba tumeshachimba tayari mashimo 900. Hapa ni Miono, wilaya ya Bagamoyo, Pwani, na tumeanza kazi hizi za kuandaa shamba la migomba kama wiki mbili zilizopita, tukikuonesha kila hatua tulivyofanya survey, namna tulivyolima, namna tulivyochimba mashimo, na sasa siku ya leo tunakuonesha namna tunavyochanganya mbolea. Naye kuletea kipindi hiki naitwa Dr. Ibrahim Mdashir. Katika hatua hii tunakuonesha namna gani mbolea kiasi gani uweke kwenye shimo, na unatumia kipimo gani, utatumia vifaa gani, na namna ya kuchanganya sasa na udongo. Udongo gani unachanganya na mbolea hii nitakuonesha katika video hii. Karibu ambatana nasi mpaka mwisho wa video hii. Kama wewe ni mgeni katika channel zetu za YouTube, hakikisha una subscribe ili uweze kupata masomo kama haya kila wakati, ambapo tunakuletea vipindi vya kufungua akili, namna ya kuwekeza kwenye kilimo kwa faida. Tunatumia mbinu ambazo hakika zimetupa matokeo kule mashambani, na sisi tutakufundisha bure. Kazi yako moja, subscribe kwenye account yetu ya YouTube, lakini pia comment chini ya video hii, na pia unaweza kutuwhatsapp kwa namba ya simu 0757 757 968. AJeFarms, mashamba yanayotembea. Hapa kwa hapa. So tunaanzia Omar.
Kweli gambuti hiyo. Vipi umali? Unaweza mkeo nyumbani?
Kaa upande ule wa pili brother. Bwana mkubwa Sadiki, join us. Masomo yanaendelea. Hii bado ni wananchi ambao tumeanza nao siku ya kwanza, kuanzia siku ya kwanza tuko nao wananchi kutoka kata Miono, kijiji Chondogo, na hii ni Bagamoyo. Tumeanza nao siku ya kwanza tukiwa tunalima shamba hili, tunafyeka kabisa, tunatoa visiki, wameona wenyewe. Tumeenda kwenye hatua ya kulima, wameona wenyewe. Tuko kwenye mashimo, wameona wenyewe. Wamefundishwa. Hawa wamefika hatua na karibia kupewa vyeti na pesa wanapata vile vile. Kwa hiyo tunaamini hii ni sehemu kubwa sana. Hebu twende tuangalie tunachohitaji kwa hapa, uchimbaji wa mashimo. Tayari shimo letu tumechimba ni futi 2 kwenda chini, futi 2 mapana. Kwa hiyo ni sentimita 2 chini, sentimita 2 duara. Tayari shimo letu limekamilika, lakini tumetenganisha udongo kama unavyoona, udongo wa juu uko peke yake. Huu udongo wa juu ambao ni futi 1 ya juu imekaa peke yake na futi 1 ya futi 1. Ndugu mtazamaji, angalia, huu ndio udongo wa chini ambao umetenganishwa peke yake. Kwa hiyo futi 1 ya chini imekaa peke yake na futi 1 ya juu imekaa peke yake. Na tunachohitaji hapa ni vitu rahisi sana. Tunahitaji koleo, nahitaji tuishakuwa na mbolea tayari, tunakuwa nayo, tushasomba mbolea, tumeweka kama nilivyokuonyesha hapo, tumeshasambaza shamba zima hili, tumesambaza mbolea takriban tani 40 katika shamba hili. Lakini tutatumia mbolea kiasi gani? Hebu angalia tutachofanya. Hii pia tutahitaji pia jembe. Unaona bana, tutahitaji vitu kama hivi, tutahitaji madumu ya kubebea mbolea yenyewe. Yaweza kuwa ni dumu la namna hii, yaweza kuwa ni ndoo ya lita 20 bora zaidi. Kwa hiyo ukiwa na ndoo ya lita 20 ama ukiwa na ndoo za lita 10 10, lakini hapo ukiwa na ndoo za lita 10 10 utaweka ndoo 4. Hiyo ndio kitu cha kwanza, siri ya kwanza. Utaweka ndoo 4 katika shimo. Tunawekaje na kuja kuonyesha. Lakini pia unaweza ukatumia ndoo ya lita 20. Kama ndoo ya lita 20 hapa tutaweka ndoo mbili. Ndoo mbili za lita 20 lakini zimejaa vizuri. Kwa hiyo tunaanza kuchanganya mbolea. Hatua ya kwanza kabisa, unaona kitu cha kwanza ambacho nafanya, nachukua ile mbolea yenyewe. Naona bana, naweka, samahani. Nisaidie hii hapo. Kolea. Naweza nitengeneze kama shimo kidogo. Kumbuka hii mbolea inayochanganya, hii mbolea inachanganywa na udongo wa juu. Hiyo nasisitiza sana, udongo wa juu. Udongo uliotoka juu ndio unachanganywa na mbolea. Udongo wa chini usiweke mbolea hata kama au mazao, kwa sababu udongo wa chini una rutuba kidogo kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa unachofanya, nachukua mbolea ndoo ya lita 20 naweka, alafu naweza kuchukua mbolea nyingine. Mtu mmoja atuchukulie mbolea fasta kidogo. Kwa hiyo hapa zinaingia, nataka tuweke 4. Hiyo tuweke manne. Maybe labda mali I should corrupt some. Lakini hapa nitafanya reference ya ndoo zile nyingine. So hapa nahitaji hiyo, of course nitakwambia kuna muda nitakwambia tuanze kukatia udongo kurudisha kule, sio? Utafanya.
Ndugu mtazamaji, ndio kwanza nimekwambia tunatumia ndoo za lita 20, ndoo mbili. Na hii jambo la msingi sana kuzingatia hapa, isiyo ukakalili kwamba lazima ndoo mbili tu peke yake. Kawaida kiasi cha mbolea unachoweka kwenye shimo au unachopandia mimea inategemea sana mambo mengi, ikiwa ni pamoja na hali ya udongo. Ndio maana AJeFarms kabla tujafanya kazi hii yote tulifanya survey ili kuangalia hali ubora wa udongo wenyewe, rutuba ya udongo na aina ya mimea tunaenda kustawisha katika eneo hili, lakini pia na uoto wa asili. Tuangalie mambo mengi sana kabla ya kuamua kiasi cha mbolea, lakini kwa wastani unaweza kuweka kuanzia ndoo mbili hadi ndoo tano kubwa zile za lita 20. Hiyo ndio kitu cha msingi sana kuzingatia. Ni baada sasa mbolea yetu tushaleta kama ulivyoona, tumeweka, tumeshamwaga ndoo ya kwanza na hii ndoo ya pili nayo naweza kuweka mwaga hapo. Hii kumbuka, hii nimemwaga mbolea hii kwenye udongo wa juu. Sawa sawa. Hii ni nimemwaga kwenye udongo wa juu. Nikishamaliza hivyo tayari. Na ukigusa hii mbolea kawaida utasikia kama kuna, pamoja kwamba imekaa muda mrefu, imepoa miezi mitatu tangu imetoka kwenye zizi, lakini bado unasikia ina moto, iko na moto. Na ndio maana sasa tutakwambia hapo baadaye kwa nini tutakuja kumwagilia. Utaona hatua zinazofuata tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba hii mbolea hii haiwezi kuunguza mimea kwa sababu ina joto sana. Tofauti kwamba pia imekaa miezi mitatu tangu imetoka kwenye zizi, lakini bado ina joto. Tutafanya nini kuhakikisha kwamba joto la mbolea hii inapoa? Tutakwambia hapo mwishoni mwa video hii. Kwa hiyo baada hapa mimi nachukua udongo wenyewe na mbolea. Kazi yangu rahisi, natumia jembe, naomba jembe. Kwa hiyo kazi yangu rahisi, nakata, nafanya kama vile nafukia shimo. Sina kazi ya ziada hapa. Ina maana kwa kufanya hivi tayari mbolea na udongo vinachanganyikana. Nafikiri unaweza kaona mbolea na udongo vinachanganyikana. Kwa hiyo nazidi kukata hivyo, narudisha vizuri tu kwa maridadi. Kazi ambayo kwa watu wenye spidi kama sisi unaweza kushangaa shimo moja mimi nafukia kwa dakika moja au mbili. Sadiki, wewe unasemaje?
Kweli kabisa. Naona.
Umeona?
Tuletea ugali.
Kazi rahisi, yaani kazi kubwa sana kwenye kazi hii.
Dakika moja naweza kwenda kubando nne kurudi hapa.
Kazi kubwa hapa ni kuchimba mashimo. Lakini kuchanganya mbolea ni kazi nyepesi sana kama ulivyoona. Unaona? Dakika moja dakika mbili naweza kuwa nimemaliza hapa. Umeona? Tayari udongo wangu narudisha wote kama ulivyo. Mbolea yote narudisha kwa sababu kumbuka mbolea ni rasilimali iliyotumia pesa. Tumenunua mbolea hii kutoka kwa wafugaji. Kisha kwamba mbolea yote imeingia kwenye shimo. Alafu sasa kinachofuata hapa nini? Huwezi kuamini kama palikuwa na shimo. Kwa hiyo kitu kinachofuata tunachukua mti. Saidia mti. Mti. Oh. Hapa ni mti tayari ambao unahakikisha kwamba duara ya shimo ili sio kasaulika. Sawa sawa. Duara inakumbuka shimo bado linaonekana, sio? Na maana nachoma katikati. Umeelewa kwa nini nimechoma katikati huu mti? Kwa hiyo inatakiwa mashimo yote utahitaji mti kama hivi. Nachoma katikati naacha hivyo. Lakini kinachofuata sasa nikwambia hii mbolea ilikuwa na moto pale niliposhika pale ina moto. Na mle kwenye liporundikwa pale ukienda ukaweka mkono unaungua. Sawa sawa. Tunafanyaje kupoza hiyo mbolea ikae vizuri na kwa kuruhusu sasa wadudu mbalimbali waanze kuzaliana, ambao sasa ndio inasaidia mmea uweze kukua. Ukiweka mmea hapa kuotea, lazima ukute mazingira rafiki, ekolojia nzuri, si ndio? Kwa hiyo lazima tumwagie maji angalau mara moja. Tunamwagia maji mara moja ili kupoza ule udongo, lakini pia kuruhusu wale wadudu kwanza kuzaliana na kufanya ekolojia ya udongo na viumbe hai kuanza kuwa nzuri, ili kuweka mmea wako uweze kuota vizuri. Hapa tutamwaga maji mara moja, shimo lote hili kama lita 10 inatosha, lita 10 kila shimo. Alafu naacha kama siku 3 4, tunakuja tunapanda mimea yetu. Kwenye kupanda ni rahisi kwa sababu nitakuja kwenye hatua ya kupanda. Kitakachofuata hapa baada ya kumwagilia, tumefukia tayari, tutamwagilia, tutasubiri kama siku 3 hivi, na tutakuja kupanda. Kuja kupanda tutakuonesha namna tunavyopanda mimea, hiyo itakuwa ni siku nyingine. Otherwise, thanks for watching. Karibu sana AjeFarms, mashamba yanayotembea. Usikose comment chini ya video hii. Pia unaweza kuuliza swali, subscribe kwenye account zetu ya YouTube na unaweza kutupigia simu moja kwa moja live kwa namba ya simu 0757 757 968. Hapa ni Miono, Bagamoyo, Pwani.